Je, wazijua dalili za hofu? Kuna makundi manne ya dalili za hofu. Kuna kundi la hofu za kihisia, hofu za kifikra, hofu za kimwili na hofu za kitabia. Kwenye upande wa hisia utaona dalili zifuatazo: wasiwasi usioisha bila sababu yoyote, yaani unakuwa na wasiwasi tu kila wakati. Mashaka ya mara kwa mara juu ya uwezo wako wewe mwenyewe, hisia ya aibu au kujiona mdogo mbele za watu. Wengine ni wakubwa zaidi yako, wana uwezo zaidi yako, wana maarifa zaidi yako, wakati kumbe na wewe unaweza. Kukosa amani ndani ya moyo wako na kuwa na hofu ya kutokewa na jambo baya. Kwenye upande wa fikra utaona dalili zifuatazo: kufikiria zaidi juu ya mambo mabaya yanayoweza kukutokea, kwa kizungu wanasema overthinking. Nyingine ni kuona picha za kushindwa kabla hata hujaanza kufanya jambo. Yaani wewe unataka kuanzisha biashara, tayari umeshaanza kuona lakini nitaibiwa, nitashindwa kupata products ninazotaka zile za quality. Hiyo ni hofu. Kuahirisha maamuzi kwa sababu ya hofu ya makosa. Yaani unaahirisha kitu kwa sababu tu unahisi utakosea. Unakuwa pia una mawazo ya kujiuliza, nitawezaje? Watasemaje? Hao wakishasikia watasemaje? Ukishaanza kujiuliza hayo maswali, ndugu yangu, una hofu. Tatu, dalili za kimwili: mapigo yako ya moyo kwenda mbio pale unapokuwa kwenye changamoto. Pia kutokwa na jasho bila sababu yoyote ile ya msingi. We uko zako pale Njombe Makambako pale kuna baridi inapiga vibaya sana, ila umesikia tu kitu chochote kile, ile hofu inakufanya unaanza kutoka jasho, unavuja jasho kama uko Dar es Salaam bana. Misuli kukaza, kukosa usingizi kwa sababu ya mawazo. Nne, dalili za kitabia: kuahirisha ndoto zako mara kwa mara, kukwepa nafasi mpya au changamoto mpya. Yaani kuna opportunity imetokea, lakini wewe unaogopa kuingia kwenye hiyo opportunity mpya. Kutegemea visingizio badala ya kuchukua hatua. Watu wengi wanaopenda kutafutia sababu zile genuine, yaani ukimsikiliza unasema sababu yake ni ya msingi. Watu wengi huwa wanapenda kujifungia ndani badala ya kushirikiana na wenzao.